Nataka tuendelee. Tuko tuanze. Mwanzo 3. Nataka ule mstari wa 17 tena. Mwanzo 3 mstari wa 17 hadi wa 19. Najaribu kwenda taratibu tuweze kuelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tuna haraka? Hatuna haraka kiasi hicho. Bora tukaelewa alafu mambo yakakaa. Kwa hiyo sikia ule mstari wa 17 mpaka 19. Mwanzo 3:17 hadi 19. Mungu anazungumza na Adamu. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, mchongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikusomee huu mstari wa 17, 18 na 19 kwenye Biblia tafsiri ya Neno. Anasema hivi: kwa Adamu akasema, kwa sababu umemsikiliza mke wako na ukala kutoka kwenye mti niliokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo siku zote za maisha yako. Itazaa miiba na mibaruti kwa ajili yako, nawe utakula mimea ya shambani. Kwa jasho la uso wako utakula chakula chako hadi utakaporudi ardhini. Sawa? Anasema kwa kuwa umeamua kujitegemea, si ndio? Kwa kazi ngumu, kazi nini? Na kuvuja nini? Na kuvuja jasho, utapata nini? Mahitaji yako. Sawa jamani? Maana yake nini? Maana yake anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Maana yake kabla ya hapo chakula na mahitaji Adamu alikuwa hapati kwa kufanya kazi ngumu wala kuvuja jasho. Alikuwa anazunguka ndani ya bustani ya Eden anachuma matunda, anachuma matunda. Sawa si sawa? Angalia mstari wa 20 anasema, twende mstari wa 22. Bwana Mungu akasema, basi mtu huyo amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Kwa hiyo baada ya ardhi kulaaniwa, maanake sio bustani ya Eden iliyolaaniwa, ni kule nje. Si Adamu aliumbiwa nje ya bustani ya Eden akaingizwa ndani ya nini? Ya bustani ya Eden. Baada ya kulikoroga akachukuliwa akapelekwa nje. Na kwa maana hiyo sasa hivi kula sio bure tena. Anakula kwa kuvuja nini? Na kufanya kazi. Sawa? Kwa lugha nyingine inabidi ajitegemee. Na nikumbusha zamani nikiwa mlevi. Ukiwa umekaa baa alafu nzi akaja akatumbukia kwenye bia. Unakamata nzi unamfyonza, unamwambia akajitegemee. Okay, tuendelee. Haya, nataka kupunguza kiwango cha bia, kwa nini nimwage? Kwa hiyo na Adamu naye anaambiwa nini? Kajitegemee. Na alipoambiwa akajitegemee maana yake nini? Kazi ngumu na kuvuja jasho ndio maisha yake muda wote, akitafuta nini? Akitafuta nini? Akitafuta nini? Fedha, ili aweze kukutana na nini? Na mahitaji yake. Kwa hiyo wangapi wanaona wajibu wa Adamu unabadilika? Kabla ya kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wajibu wake ilikuwa ni kutawala kama nani? Mfalme. Baada ya kuasi na kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wajibu umebadilika. Badala ya kutawala anakuwa anatafuta nini? Mahitaji. Kinachomsukuma anavyoamka asubuhi mpaka usiku ni kwa ajili ya kupata mahitaji, kujikimu. Na hayo ni maisha ya laana. Sasa sijakwambia usifanye kazi.
Utaratibu alioweka Mungu ni kwamba wewe unatawala alafu yeye anakutunza. Utaratibu ambao Adamu aliasi akaukataa, akaamua kujitegemea badala ya kutegemea ufalme wa nani? Wa Mungu. Kumbuka jamani, mkuu wa mkoa analipwa na nani? Serikali ya nini iliyomwajiri. Mkuu wa wilaya, rais wa Jamhuri ya Muungano, waziri mkuu, mawaziri. Kwa hiyo unalipwa na ile serikali ambayo unaitumikia, si ndio? Sawa si sawa? Mfanyabiashara analipwa na nani? Na biashara yake, kwa sababu ndio anayoitumikia. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo Adamu alipokuwa anatumikia ufalme wa Mungu alikuwa anatunzwa na nani? Na ufalme wa Mungu. Alipoacha akaasi, akaanza kujitegemea, maana yake nini? Akaanza kujitafutia riziki, mahitaji. Kwa hiyo anatunzwa na nani? Na hayo ni maisha ya nini? Ya laana. Afadhali amtaki mtoto ampige makofi imekauka yani. Yaani yule ameguswa na roho wa Bwana. Sasa sikiliza. Sijasema usilime wala usifuge wala usiajiriwe wala usiwe na biashara. Sijasema hivyo. Nenda kalime kwa sababu unapenda kulima. Fuga kwa sababu unapenda kufuga. Fanya biashara kwa sababu unapenda kufanya biashara. Kwa lugha nyingine, ona ndani mwako kwamba mimi Mungu ametia neema maalum ndani ya maisha yangu kwamba niweze kuwapatia wengine chakula. Ndio maana nalima ili apatikane mazao ya ziada niwauzie wengine. Mimi nimepewa neema ya kuwa mfanyabiashara, ndio maana nafungua duka, naleta huduma zote muhimu za watu ili wasiende kuzitafuta mbali, waje wazipate hapa. Lakini sio kwa sababu biashara ndio imekuwa Mungu wangu na bosi wangu. Naeleweka eleweka. Miaka mingi iliyopita, wakati huo tumetoka tuko kwenye hali ngumu. Sasa tunatafuta tafuta kazi, alafu mke wangu akapata kazi. Akaniambia hii kazi mimi siitaki. Nikamuuliza kwa nini hauitaki? Akasema mshahara wake ni kidogo. Nikamuuliza kuna kampuni gani hapa duniani ambayo inaweza kukulipa wewe mshahara? Wewe ni mwana wa Mungu. Umeumbwa ili utawale. Hakuna kampuni yoyote, hakuna taasisi yoyote hapa duniani ambayo ina uwezo wa kulipa wewe mshahara. Wewe umeitwa uwe balozi, uwe mwakilishi wa ufalme wa Mungu. Wewe unapoenda kwenye taasisi yoyote, ile taasisi inabarikiwa na kufanikiwa kwa sababu ya wewe kuweko pale. Kwa hiyo unakwenda pale sio kwa sababu ya kwenda kupata mahitaji yako. Mahitaji yako yanatoka kwa Mungu. Wewe unakwenda pale kuwakilisha ufalme wa Mungu. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Okay. Tunajua Mkatanga alikuwa anampenda Yesu tangu huko kwenye ungo Tanganyika huko Kigoma, si ndio? Lakini sidhani kama wakati anatoka Kigoma alitokaga kwamba atakuja siku moja afike sehemu inaitwa Kimamba alafu aanzishe kanisa. Haikuwepo kwenye hesabu. Lakini kwa kuwa kwenye moyo wake anafahamu kabisa kwamba anamtumikia mfalme anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alipozungumza naye ilibidi afanye nini? Atii. Ufalme wa Mungu kwanza. Nishamuita mara kadhaa, njoo huko Arusha, anaacha biashara anakuja. Wewe Jumatano inakushinda. Ni wazo tu, haleluya. Yeye anaweza akaja wiki nzima, anaacha biashara, wewe Jumatano imekushinda. Alafu unashangaa kwa nini labda yeye anapiga hatua kwenye maisha yake alafu wewe umekwama. Ngoja nikwambie, mwaka 2009 tulikuwa tuna hali ngumu sana mimi na familia yangu. Hakuna hela. Hela tulionayo ni 130,000 tuna ambayo haitoshi kabisa. 2010 niko nimeungana na Bwana Yesu. 2010 Mwezi wa 7 nikawa nimeenda kwenye maombi huku huku Morogoro. Kuna sehemu inaitwa Mwarazi, ukitoka kama Morogoro mjini barabara kama unaenda sehemu inaitwa Matombo, kuna kijiji kinaitwa Mwarazi. Kwa hiyo nikaenda pale kufanya maombi ya siku 7. Nikiwa pale Mungu akasema na mimi usiku, akasema ile kampuni ambayo ulishaenda ukafanya wanaita consultants, ushauri na saa, watakutafuta, watakuandikia email, watakuita. Niliporudi Dar es Salaam nikakuta nimeandikiwa barua pepe, wameniita. Wanataka, kwa sababu ni kampuni Barrick yao walikuwa na mgogoro na Mheshimiwa Rais. Nilishafanyia kazi mwaka mzima 2006 mpaka 2007. Nikafundisha wafanyakazi wa mgodi mzima, wafanyakazi 1560. Wanasema uliwafundisha nini? Walikuwa na matatizo mawili. Hawajui namna ya kutunza pesa, na mbili, tabia zao zilikuwa ni ovyo kuliko za ibilisi. Ya, mtu anapata milioni 7 leo siku ya Jumaa ngapi leo? Jumatano ama Alhamisi? Jumatano. Ikifika Jumapili jioni hana hata shilingi. Tuache hayo. Kwa hiyo baada ya kufanya ile kazi, baadaye wakanitafuta. Kwa hiyo nikaenda kwenye ule mgodi, nikaangalia. Walikuwa wanasema kwamba kile ulichokifundisha tunataka sasa kiwe sehemu ya kampuni. Kwa hiyo njoo tusaidie kukisimamisha. Nikaenda nikaangalia kwa siku 5, nikaandika ripoti yangu nikawapa, nikarudi Dar es Salaam. Niliporudi Dar es Salaam nikakaa, wakasema sasa tumejadili, tumeona kwamba tukupe kazi. Kwa hiyo tunataka tukupe kazi, tukulipe shilingi milioni 6 kila mwezi. Utakuwa unakuja huku mgodini unakaa wiki 8, alafu unaenda unapumzika wiki 4. Unakuja unakaa wiki 8, unarudi Dar es Salaam unapumzika wiki 4. Unasemaje? Na wakati huo hatuna hata hela. Mwaka 2010 hiyo milioni 6. Na kwa kweli ilikuwa nzuri. Nikaanza kuingia kwenye mambo, nikaambia Bwana Yesu nakushukuru kwa fursa nzuri kabisa. Tena pale kuna kijiji kinaitwa nani, Kakola. Pale Kakola kuna watu kama 40,000 50,000 hivi, nitawagonga injili wale hujawahi kuona, nitawapiga kweli. Kadri ninavyozidi kuomba na ninavyozidi kukosa furaha ndani. Baadaye nikawaandikia, nikamwambia ndugu, nashukuru kwa ofa lakini sitaweza. Nina jambo na Bwana. Labda ningeenda nisingekuwa nimesimama hapa leo. Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni nini? Kwamba nitafanya biashara sio kwa sababu natafuta initunze, nitafanya biashara kwa sababu naamini nina kitu cha kuhudumia katika jamii. Mnanielewa ama mnielewi? Mnanielewa ama mnielewi? Alianzisha kutengeneza gari la kwanza ni mtu anaitwa Henry Ford. Henry Ford hakutengeneza gari kwa sababu alikuwa anataka hela. In fact ilimsumbua, alianza kuhangaika kutengeneza gari akiwa na umri wa miaka 17. Baba yake alikuwa ni mkulima wa mahindi. Anakwenda shambani jioni, akishamaliza anajitahidi amaliza kazi yake mapema, saa 10 kamili ameshamaliza, anaingia na karakana yake ndogo, anaanza kuhangaika namna ya kutengeneza gari. Baba yake anamtukana, siku nyingine baba yake anamchapa, siku nyingine baba yake anamfukuza, anamwambia mvivu mkubwa wewe. Akang'ang'ana kwa muda wa miaka 17. Anatafuta namna ya kutengeneza gari. Mwaka wa 17 akafanikiwa, akatengeneza gari ya kwanza. Na of course unajua akawa milionea wa dola. Lakini hakuanza kutengeneza gari kwa sababu alikuwa anatafuta pesa. Alitengeneza gari kwa sababu alikuwa anapenda, ni kitu ambacho anakipenda. Ni kitu ambacho anaamini kitakuwa kina matunda na manufaa kwa wanadamu wengine. Kwa kama unalima, lima ukijua kwamba kilimo chako unatengeneza chakula ambacho kina manufaa kwa watu wengine, sio kwa sababu ili kilimo kile kikutunze. Sawa? Kama una biashara, duka, unauza nguo ama unauza nguo za mtumba, unauza nguo nini, jua kwa sababu unapenda kuvisha watu nguo, sio kwa sababu unatafuta ugali. Sawa? Kama una biashara ya kupika, maana yake ni kwamba unapenda kulisha watu, sio kwa sababu unatafuta hela. Si ukibadilisha hiyo utaanza kuona tofauti kubwa sana kwenye maisha yako. Kama unafuga kuku ni kwa sababu unapenda kufuga. Unajua vitu vingine kwa kwenye damu tu. Mara ya kwanza mimi kulima ni mwaka 77.
Nikiwa na umri wa kama miaka 4 5 hivi. Nililima eka 2, unasema ulilimaje? Nilikuwa nakaa na mzee wangu. Mzee wangu na mama yangu walitengana mapema sana. Kwa hiyo tuko na mfanyakazi mmoja anaitwa, tulikuwa tunamuita uncle. Alikuwa ni baba wa miraba 4. Alafu mimi napenda kulima. Nikawa nimeona miche ya cabbage. Kuna sehemu kuna maliasili walikuwa wana bustani wanapanda miche ya miti, kitu kitu, nikakuta na miche ya cabbage. Nikamshawishi yule uncle, akakamata rato, akalima eka 2 nzima. Yaani alikuwa anapiga kazi kama tractor. Ndani ya wiki amesha clear ile eka 2, pori, ilikuwa ni pori sio shamba. Ka clear yote imekuwa safi, tengeneza udongo umekuwa laini kabisa. Nikaenda nikachukua miche kule, nilikuwa na kisenti changu kidogo kiko hapo ndani. Unasema walikipata wapi? Watu walikuwa wanakuja kumsalimia mzee wanajipendekeza kwake, kwa wananipa mshiko shilingi 5. Wangapi wanajua kumbuka shilingi 5 ile ya zamani? Nilikuwa na shilingi 5 kadhaa zinatosha kununua miche. Kwa hiyo nikamwambia anko, tukaenda tukanunua miche, tukaja tukapanda. Mzee wangu alikuwa amesafiri ameenda vijijini huko. Kwa hiyo amerudi mbele ya nyumba anakuta cabbage. Akasema nani amelima? Yule mfanyakazi akasema ni mtoto aliomba nimsaidie, kwa hiyo nikamlimia ndo nimemsaidia kupanda. Mzee wangu akamwambia wewe lofa kweli kweli. Mtoto mdogo anakulimisha. Anyway, cabbage zikaota. Mzee wangu anaangalia tu, tunazimwagilia kila siku, anapalilia. Siku moja mzee wangu yuko dirishani upande wa jikoni, kwa hiyo anaangalia ile shamba tulikuwa tumelima. Kwa hiyo watu wamekuja kununua cabbage. Akasikia anaulizwa cabbage shilingi ngapi? Sasa shilingi 1 na sumni. Maana yalikuwa ni makabichi makubwa. Kwa hiyo nikaanza kuuza. Naomba niuza kabichi 2, nikapata shilingi 3. Si haba enzi hizo. Unajua nilienda kuifanyia nini? Nikaenda kuna mikate ilikuwa inaitwa boflo. Nani anajua mikate ya boflo? Nimeenda kununua mikate ya boflo na washikaji tumekaa uwanjani tunapiga boflo na maji yani. Yaani ndo raha yenyewe. Kwa hiyo sawa? Kwa hiyo mzee wangu akaona kesho kutwa yake kaja lori kutoka jeshini, TMA, chuo cha jeshi pale Monduli, CTU, kilikuwa tunakiita chuo cha taifa cha uongozi CTU. Siku hizi wanakiita Tanzania Military Academy. Imekuja lori box body TX, zilikuwa zinaitwa TX injection. Wamekuja wanajeshi pale wanasema tumetumwa na mzee Gadi. Nini? Tumeambiwa tuje tuchukue kabichi. Wakachuma kabichi zote. Alafu wakamlipa mzee, sikupata hata shilingi. Tuendelee. Pointi yangu ni nini? Kwamba nililima kwa sababu napenda kulima. Sikuwa nawaza kwamba nitengeneze faida, nifanye biashara, nifanye nini. Kwa hiyo mimi na wewe pia kuna vitu Mungu ameweka ndani mwetu ambavyo tunavifanya kwa sababu tunapenda kuvifanya, sio kwa sababu hakuweka hivyo vitu, hiyo kiu na shauku ndani mwako ili uweze kujikimu. Yeye ndo anataka kuhudumia, ufalme wake utakuhudumia kwa sababu uliumbwa ufanye nini? Utawale. Kwa hiyo unapofanya biashara, unafanya kilimo, unafuga, unafanya nini, ni kwa sababu unapenda.
Amen.
Wangapi wananielewa? Unanielewa? Nakumbuka story nyingine moja tukiwa shule ya msingi, rafiki yangu akaja anauza kitu kinaitwa mapera. Mapera anauza sumni kila pera. Kwa hiyo nikaona anahangaika kuuza, nikamwambia, alikuwa anaitwa Allen. Nikamwambia Allen, lete msaidie kuuza. Akanipa mapera, tukapiga hesabu mapera yako sikumbuke kwako mangapi, hamna shida. Nikazunguka nikiuza. Nikawa nauza shilingi 1 na sumni. Kwa hiyo nikauza nikamaliza yote pi. Tukaja kwenye hesabu. Yeye alikuwa anauza sumni. Kwa hiyo nikatenga sumni zake. Nikabakiwa na shilingi zangu. Jamaa akaanza kulia kwamba nimemuibia hela. Kwa hiyo ikawa ugomvi kweli, sasa inabidi iende kwa mwalimu kushtaki. Nikamwambia bwana sio tabaya, chukua shilingi 1 na sumni. Lakini aliniambia sumni. Mimi nimeenda kuuza shilingi 1 na sumni. Sasa shilingi si ya kwangu. Wangapi wananielewa? Lakini kwa sababu nilikuwa napenda hiyo kitu, ndivyo nilivyo. Kwa nini niliuza kiulaini? Niliuza kiulaini kwa sababu kwangu mimi haikuwa kwamba ndo hela ya chakula nyumbani. Napenda. Na yeye alikuwa anapata shida kwa sababu alikuwa ndo ya kumtunza. Kwa nini unafanya hiyo kazi unayofanya? Kwa nini unalima? Kwa nini unafuga? Kwa nini unafanya biashara?
Kichocheo kinachokusukuma ufanye biashara kama ni ili upate mahitaji huko kwenye maisha ya nini? Malizia maisha ya nini? Ya laana. Hii inaitwa maisha ya nini? Laana. Lakini kama unafanya hicho unachokifanya kwa sababu ya upendo, unaona kwamba una kitu cha kubariki nacho watu, ukibadilisha tu huo mtizamo, biashara yako itaanza kukimbia, kazi yako ya mikono utaanza kuipenda. Mnanielewa vizuri? Inakuja kuja ama haikuji? Kichocheo kina maana kubwa sana. Ngoja nikwambie, ningekuwa nafanya kazi ya kufundisha, ya kuhubiri injili, ya kufanya nini kwa sababu natafuta ugali, wangapi wanajua ingekuwa ngumu sana? Na kwa sababu napenda. Wakati namfuata, muulize Mkatanga, Mkatanga tumeongea naye, ananiambia kanisani huku noma kabisa, yani watu napigwa pressure hujawahi kuona. Simjui wala anijui zaidi ya kwa labda amesoma kwenye gazeti, ameangalia kwenye DVD. Anasema kanisani huku imekuwa shida. Nikamwambia haina shida, nitakuja nikusalimie nikutie moyo. Nilifunga safari kutoka Dar es Salaam, nilikuja kwa ajili ya Mkatanga. Kama vile ambavyo sasa hivi najiandaa naenda sehemu moja Sumbawanga inaitwa Laela kwa ajili ya mtu mmoja. Na ananielewa? Kwa sababu napenda, nafurahi nikiona mtu anampenda Mungu, ana kiu na shauku ya kumjua Mungu, na mimi naye inanifurahisha, lazima nimfuate huyo. Sawa. Ningekuwa nafanya hii kazi kwa kutafuta faida, nisingekuja huko. Kwa nini nije huko? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa turudi kwenye habari ya Adamu. Nadhani nimetoa mifano nimeeleweka, si ndio? Nataka tumalizie, tuna dakika chache. Kwa hiyo Adamu siku yake ya kwanza ilikuwa ni siku ya Sabato, siku ya kupumzika na kufanya nini? Na kustarehe. Kwa hiyo maadamu alikuwa anafanya kazi yake ya kutawala kama mfalme, basi maisha yake yalikuwa yamejaa mapumziko na nini? Na starehe. Lakini alipoasi akashirikiana na mke wake na kusikia sauti ya mke wake, maana yake akaanza kuishi kwa kufanya kazi ngumu na kuvuja jasho ili kupata nini? Mahitaji yake. Mahitaji yake hayakuja bure tena. Hakuwa akihudumiwa na ufalme wa Mungu tena. Serikali ya Mungu haikumhudumia tena, ilibidi ajihudumie mwenyewe. Sawa? Na kwa maana hiyo maono ya Adamu yakabadilika. Badala ya maono yake kuwa ni kutawala, maono yake kawa ni kujitafutia mahitaji. Sababu ya Adamu kuishi, badala ya yeye kuwa anaishi kwa ajili ya kutawala, akawa anaishi kwa ajili ya kupata mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hebu niambie kwa nini una retire? Watu wazima wewe. Kwa nini una retire? Neno retire kwa la Kiingereza ambayo kwa Kiswahili inaitwa kustaafu. Kwa nini unastaafu? Neno retire ni maneno mawili ya Kiingereza. Re ni rudisha, tire maana yake ni kuchoka. Kwa hiyo ukisema retired maana yake sasa ni nimechoka tena. Ndio maana ukitoka kazini uchukui muda unaanza kukongoroka. Adamu alianza sio Adamu. Abrahamu alianza kuhubiri injili akiwa na miaka mingapi? Aliitwa kazini na miaka mingapi? 75. Musa wakati anatumwa kwenda kuchukua wana wa Israeli watoke Misri waje Kanaani alikuwa na miaka mingapi? 80. Kwa nini unataka kupumzika mapema? Tuko sawa? Sasa maono yangu, kinachonichochea kuishi ikiwa ni kwa ajili ya kutafuta mahitaji yangu, haya ni maisha ya nini? Ya laana. Lakini ikiwa nasukumwa na kutawala, hayo ni maisha ya nini? Ya baraka. Kwa sababu anasema Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, si ndio? Mkaijaze nchi na kuitiisha na kutawala samaki wa baharini. Kwa hiyo maana yake nini? Maisha ya kutawala nikijishughulisha na ufalme wa Mungu ni maisha ya nini? Ya baraka. Nikijishughulisha na mahitaji yangu ni maisha ya nini? Laana. Sawa jamani? Sawa? Kwa hiyo hapa tunasema haya ni maisha ya nini? Maisha ya baraka. Maisha ya baraka ni maisha gani? Ni maisha ambayo serikali ya Mungu inanihudumia mimi kupata kila kitu.
Sawa? Ndio Bwana Yesu anasema nini? Msivurugike nini? Akili. Mkisema tule nini, tunywe nini, au tuvae. Mambo hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua nani? Mungu. Watu wasiokuwa na uhusiano na nani? Watu walio waasi. Na Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa ninyi mnahitaji vitu hivyo vyote. Bali nini? Shughulikeni kwanza na nini? Na ufalme wake, na mahitaji yenu yatakuja kwa ziada. Sawa? Sawa si sawa? Wangapi mnalima hapa? Mna mashamba? Mashamba sio kumiliki, yani unalima aidha la kukodisha, haijalishi la kukodisha, la kwako, la kuazimwa, la kulazimishiwa, una shamba unalima. Okay. Kwa nini unalima? Kinachokuchochea kulima ni nini? Mahitaji, si ndio? Na kwa maana kama kinachokuchochea kulima ni ili upate mahitaji yako huko chini ya nini? Kwa hiyo tulitakiwa tubadilishe sababu, si ndio? Ili maisha yetu yaweze kubadilika, lazima turudi kwenye kile ambacho Mungu alituumbia. Yesu anasema kwa kusudi hili mimi nalizaliwa, si ndio? Kwa kusudi hili nini? La kuhubiri ufalme wa Mungu. Na alikuja wapi? Duniani. Kwa sababu hii nalitumwa kwenda kuhubiri habari njema. Ni ufalme. Kwa kila kitu alichokuwa nakifanya ilikuwa ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima turekebishe mambo mawili. Moja, kipaumbele chetu kiwe ni kutangaza habari, na mbili, chochote ninachokifanya kiwe kinachochewa na ufalme wa Mungu kwanza. Okay, takuelewesha. Vipi kama ungeamua kulima kwenye eka moja mnapata gunia ngapi huko? Ha? Ngapi? Gunia ngapi? Moja? Mbili? Gunia ngapi?
Cha kitaalamu ni gunia 28 kwa eka. Mnalima au mnakata
Twendeni taratibu. Eh? Gunia 5.
Mara nyingi tunapata gunia 5, 4, 6 basi.
Okay, gunia 5, 4, 6. Twende taratibu. Ngoja naingiza kitu kingine kidogo. Najua nimeongezea vitu vingi lakini mnanielewa elewa kwamba ni ufalme wa Mungu kwanza na sio inakuja kuja ama ikuja kuja ni mavuruga. Twende mahali niingize mstari mmoja alafu tutajadili kitu, tutakuwa tunamalizia malizia tutaendelea kesho. Lakini wangapi wanaanza kuhisihisi kitu? Okay. Twende kwenye Luka. Haya mambo ni mepesi mno jamani. Luka 6 mstari wa 20. Lakini naomba nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno, kwa sababu Biblia ya tafsiri ya nyingine ya kawaida anasema, akainua macho yake akatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Hiyo tafsiri ni uongo. Yesu hajawahi kuambia watu heri uwe maskini. Tafsiri sahihi ni hii hapa. Akawatazama wanafunzi wake akasema, mmebarikiwa ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Mmebarikiwa ninyi mlio nini? Maskini, kwa sababu nini? Ufalme wa Mungu nini? Ni wenu. Kwa hiyo anasema, ngoja niiweke hapa hivi. Dawa ya umaskini ni nini? Ni ufalme.
Wa Mungu. Sawa? Anasema ufalme wa Mungu ukija, maisha yako yatakuwa katika nini? Baraka. Mmebarikiwa, si ndio? Ninyi mlio masikini, kwa sababu kwa kuwa ufalme wa Mungu ni wenu. Kwa hiyo dawa ya umaskini ni nini? Ni ufalme wa Mungu. Maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu ukija na maisha yako baraka inafanya nini? Inakuja. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Mithali 10:22 inasemaje? Mithali 10:22 inasemaje?
Baraka ya Bwana inatajirisha,
Baraka ya Bwana inafanya nini? Ehe.
wala hachanganyi, wala hachanganyi.
Sikia hii. Mithali 10:22 anasema hivi: baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Naomba nikusomee kwenye Biblia habari njema. Sikia anavyosema. Anasema baraka za Mwenyezi Mungu ndizo ziletazo fanaka, juhudi za mtu haziongezi hapo chochote. Neno anasema baraka ya Bwana hutajirisha wala haichanganyi huzuni. Kwa lugha nyingine anasema baraka ya Bwana ndiyo inayokutajirisha. Na hilo neno huzuni ni Kiswahili wamekosea, kwa sababu hilo neno huzuni actually ni haya maneno hapa, kwamba baraka ya Bwana ya utajirisha pasipo kufanya kazi ngumu wala kuvuja jasho. Maana kumbuka Adamu aliambiwa kwa uchungu utakula, kwa kazi ngumu utakula. Kwa hiyo baraka ya Bwana ukisoma kwa mfano, nikusomea kwenye Biblia ya Kiingereza moja, nitasomea New International Version NIV, anasema hivi. Anasema the blessing of the Lord brings wealth. Anasema baraka ya Bwana huleta utajiri. Without painful toil for it, pasipo kuvuja jasho, pasipo kazi ngumu, pasipo mateso, pasipo maumivu. Ndio kazi ya baraka. Sawa? Kwa hiyo baraka ya Bwana inafanya nini? Inatajirisha pasipo kuvuja jasho. Sawa jamani, baraka ya Bwana inafanya nini? Pasipo kuvuja. Okay. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa ngoja nikakuonyeshe kitu, alafu utaanza kupata picha, alafu nitakueleza kitu sasa tutamalizia kwa siku ya leo. Twende kwenye Lawi, Walawi. Sawa? Mungu anazungumza na wana wa Israeli. Tuanze mstari wa kwanza, Lawi 25. Nitaanza mstari wa kwanza mpaka labda wa tatu hivi. Mambo ya Walawi mlango wa 25, nitaanza mstari wa kwanza mpaka kwenye mstari wa labda wa tatu hivi, wa nne. Anasema, kisha Bwana akanena na Musa katika mlima wa Sinai na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana. 3. Panda shamba lako miaka 6, na miaka 6 lipelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake. Lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi, ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee ama usipalilie shamba lako la mizabibu. Sio usipelee ndo nini? Vipele ama nini? Je, niangalie kwa tafsiri anasemaje. Anasema lakini mwaka wa 7 nchi lazima iwe na sabato ya mapumziko, sabato kwa Bwana.
Msipande mbegu katika mashamba yenu, wala msikate mizabibu yenu matawi. Tusikilizane. Mungu anawaambia Israeli, mtalima shamba miaka 6, mwaka wa 7 mtalipumzisha hilo shamba. Itakuwa ni mwaka wa hilo shamba kupumzika na kustarehe. Ardhi nayo inahitaji sabato. Kwa hiyo mnalima miaka 6, mwaka wa 7 mnapumzisha. Na ukiendelea kusoma nawaeleza, naambia na msipopumzisha hiyo ardhi, nitahakikisha mmekamatwa wote, mmepelekwa utumwani ili ardhi ipumzike. Na kweli Israeli hawakutii, wakaja wakachukuliwa wote wakapelekwa utumwani Babeli. Israeli yote ikawa mapori. Ha?
Pumzika pumzika wapi?
Na ndio maana wakati mwingine Mungu anawaambia watu pumzisha shamba, hawataki. Wakati mwingine anaachilia, anapita ukame kwenye nchi, hamlimi kitu, ukame mkali kabisa. Anafanya nini? Anapumzisha ardhi.
Au mafuriko yanapita. Shamba linabaki majani.
Mpo hampo? In fact nikwambie kitu, tungejifunza kulima miaka 6 na mwaka wa 7 ukapumzisha hilo shamba, ungeona maajabu. Kama vile ambavyo wewe mwenyewe ungejifunza kufanya kazi siku 6 na siku ya 7 ukapumzika, ungeona maajabu. Maana kumbuka, siku ya 7 Bwana alifanya nini? Aliibariki. Si ndio jamani? Tunaenda kwenye Mwanzo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukipumzisha shamba mwaka wa 7, maana yake unaalika nini? Baraka ya Bwana juu ya nini? Come on now. Si ndio? Wewe mwenyewe ukifanya kazi siku 6, siku ya 7 ukapumzika, maana yake nini? Unahuisha nini? Baraka ya Bwana inafanya kazi katika mwili wako. Vipi ungefanya hivyo kwenye biashara yako?
Hapo sawa.
Tafuta siku ambayo unasema sasa mwalimu itakuwaje? Uamuzi ni wa kwako, sikupangii. Lakini ungeweza kutafuta ile siku ambayo haina wateja wengi. Walau unakuwa umeanzia pazuri kuliko kutokufanya kabisa. Babangu alikuwa anasema bora mbichi kuliko iliyooza. Kwa hiyo kama Jumatatu haina wateja, hiyo Jumatatu ndio iwe sabato ya biashara yako. Sawa? Kwa hiyo anasema unafanya kazi siku ngapi? Yaani unalima shamba miaka mingapi? 6. Mwaka wa 7 unafanya nini? Unapumzisha. Kumbuka sabato ilikuwa ni picha ya maisha ambayo tutayapata Yesu Kristo atakapokuja. Sasa sitaki kwenda sana huko. Kwa hiyo twende mahali sana nikuonyeshe. Kumbuka pia amesema dawa ya umaskini ni nini? Ni ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu ukija, baraka ya Bwana inafanya nini? Inakuja kumtajirisha huyo mtu. Sawa si sawa? Okay. Twende mstari wa 20. Hiyo hiyo Lawi 25 mstari wa 20. Anasema hivi, Mungu anasema, na kama mkisema, je, mwaka wa 7 tutakula nini? Yaani anasema kwamba nikilima miaka 6 alafu mwaka wa 7 nisilime. Ngoja nikwambie alivyowaambia. Yaani mwaka wa 7 ilikuwa ni hivi, huruhusiwi kwenda shambani kulima. Na kama kuna maotea yatatokeza huko shambani, huruhusiwi kuyachuma. Kwa mfano, nina shamba lenye maembe. Mwaka wa 7 siruhusiwi kulipalilia wala siruhusiwi kuchuma tunda lolote. Na yaacha yale matunda yanadondoka huko shambani. Kama kuna wanyama wa mwituni watakuja kula, watu baki watakuja kuchukua, wachukue. Lakini mimi siruhusiwi kwenda shambani wala siruhusiwi kuchuma chochote kutoka kwenye hilo shamba. Kwa hiyo Mungu anasema, mnauliza sasa kama ndio hivyo tutakula nini? Sawa? Kwa hiyo anasema hivi, na kama mkisema, je, mwaka wa 7 tutakula nini? Anasema angalieni, hatutapanda mbegu wala kukusanya maongeo yetu. Ndipo yeye anasema Mungu, nitawaamria baraka yangu iwe juu yenu mwaka wa 6, nayo utazaa matunda hesabu ya miaka 3. Na mwaka wa 8 mtapanda mbegu na kuyala yale matunda akiba hiyo ya zamani, hata mwaka wa 9, hata matunda yake atakapoletwa ndani, mtakula hiyo akiba ya zamani. Umesikia hiyo? Ngoja kusomea kwenye Biblia ya neno 21.
Nitawapelekeeni baraka ya pekee katika mwaka wa sita, kwamba nchi itazalisha mazao ya kutosha kwa miaka mitatu. Biblia habari njema anasema haya, mimi nitabariki nchi katika mwaka wa sita, nayo itawapeni mazao ya kuwatosha kwa miaka mitatu. Wengine hawaelewi kinachozungumzwa
Nimeelewa.
eh? Kwamba anasema mwaka wa sita, kwa kuwa sasa mwaka wa saba hautalima kitu, umeshafanya hayo maamuzi ya kupumzika. Mwaka wa sita anaamuru baraka ya Bwana ambayo inatajirisha ije juu ya shamba lako. Sawa? Kama ulikuwa unavuna gunia 30,
90.
utavuna gunia 90. Kiasi kwamba mwaka wa 8 na mwaka wa 9 bado utakuwa unakula mavuno ya mwaka wa 6.
Hapo sawa kabisa.
Sawa? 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 Kwa hiyo nyie mnaopata gunia 4, 5, 6, baraka ya Bwana ikija kwenye hiyo shamba yako, zidisha mara tatu ya unachokipata.
Amen.
Mpo ampo? Mpo ampo? Iwe kuku, iwe ng'ombe, iwe mbuzi, iwe biashara yako. Wangapi wanapenda kaa biashara yako kaongezeka mara tatu hivi, faida unayopata ni kama mara tatu. Kwa sasa swala tunafanyaje? Tunatakiwa tufanye nini ili baraka ya Bwana iweze kuja juu ya shamba, juu ya biashara yangu, juu ya kazi ya mikono yangu? Maana yake ni kwamba hata kama umeajiriwa super, wanafunzi wa sasa vipi kuhusu sisi? Akili inachaji mara tatu darasani.
Amen.
Ha? Sasa angalia kilichosababisha Bwana aamuru baraka ije ifanye kazi mara tatu katika ule mwaka wa sita ni kwa sababu ya siku ya Sabato, ambayo ni siku ya nini? Ya kupumzika na kufanya nini? Na kustarehe, ambayo ndio ilikuwa siku ya kwanza ya Adamu. Sawa? Siku ya kwanza ya Adamu ilikuwa ni siku ya nini? Ya Sabato, siku iliyojaa kufanya nini? Kupumzika na kufanya nini? Na kustarehe. Na kwa maana hiyo ikamruhusu Adamu afanye kazi yake ya nini? Ya kutawala. Ufalme wa Mungu kwanza. Inakuja kuja? Ama haikuja? Ngoja nikupe mfano mwingine mdogo tena utanielewa. Alafu utakuwa hii vitu sio viini macho. Hii vitu ni halisi.
Mwalimu, nataka kuuliza. Kwa hiyo Sabato, ukisema Sabato kama hiyo ya sheria, ile ni ya Mungu, sio ya kwetu. Ile sisi ya kwetu ni siku ya kwanza. Maana tunaona Sabato ni siku ya kwanza ya mwanadamu, lakini kwa Mungu ni siku.
Na ndio maana kanisa lilivyoanza likaamua kwamba Sabato wao watafanya siku ya 8, siku ya kwanza. Yaani kwetu siku ya kwanza. Ndio maana sisi tunafanya Jumapili, hatufanyi Jumamosi.
Yes.
See? Twende kwenye Marko mlango wa 6. Nikuonyeshe hii mifumo miwili, mfumo wa laana na mfumo wa baraka, mfumo wa kutegemea ufalme wa Mungu na mfumo wa kuvuja jasho unapofanya kazi. Na muda umeisha, lakini sio mbaya. Tutamalizia dakika chache afu nyingine tutaendelea nayo kesho, tutarudia tena kesho. Inaeleweka eleweka? Wangapi wanaanza kupata kuona kwamba ufalme wa Mungu ukija katika maisha yako, baraka ya Mungu inakuja, na baraka ya Mungu ikija, maongezeko lazima yaje.
Amen.
Sisi ndio? Kwa hiyo dawa nini? Ni kufanya kutafuta kupata maarifa na ujuzi, nafanyaje huo ufalme wa Mungu na baraka ya Mungu vije. Maana anasema Dawa ya umaskini ni ufalme wa Mungu. Anasema mmebarikiwa ninyi mlio masikini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukija automatically na baraka inafanya nini? Inakuja. Twende Marko 6 mstari wa 36. Wanafunzi wanamfuata Bwana Yesu, wanawaambia, alikuwa anahubiri injili nyikani. Mstari wa 36 wanasema, uwaage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando wakajinunulie chakula. 37 Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Na hii dinari 200 kwa wakati huo ilikuwa ni mshahara wa nusu mwaka. Kwa hiyo wanaambiwa walisheni hawa watu. Kitu cha kwanza kinachopita kichwani kwamba fedha, hata mshahara wa nusu mwaka hautoshi kuwalisha hawa watu. Kuvuja? Maana unapozungumzia fedha, mshahara, unazungumzia nini? Kwamba inabidi nifanye kazi ili niweze kuwalisha hawa watu. Sawa? Je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tupate kula? Tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Kama vile ambavyo na wewe unaambia Mungu kwamba shamba langu linatoa gunia 4, likitoa nyingi sana gunia 6. Maana anakuuliza una nini? Una kitu gani ambacho baraka yangu inaweza ikaja ikakaa juu ya hicho kitu? Na kabiashara kangu tu aka kadogo, na kilimo changu hichi, na kuku wangu hao hata wakitaga, yani kuku wangu wenyewe hata wanataga mayai visa. Okay, tuendelee. Yaani hii limetagwa asubuhi kija jioni visa. Tuendelee. Kwa anasema akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Kwa hiyo wana mikate mingapi? Mitano na samaki wangapi? Wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi, wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Sawa? Wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Kwa hiyo anazungumzia mikate mitano na samaki wawili imelisha wanaume 5,000, na hawajahesabu wanawake na watoto. Ndio shida ya zamani, kwa hesabu wanawake na watoto. Yaani wenyewe wanawake mboga sio watu.
Hao Wamasai
Wanahesabu wanaume tu.
sema sisi watu.
Tuko sawa? Kwa hiyo labda tungechanganya na wanawake na watoto tungesema kuna watu kama 20,000. Kwa hiyo watu 20,000 wameweza kutula kutoka kwenye mikate mitano na samaki wawili. Hilo jambo limetokeaje? Mitume walivyoangalia ule umati wa watu 20,000 wanasema hata tukichukua mikate ya dinari 200, hata tukichukua mshahara wa nusu mwaka tukaenda kununua mikate ya kuja kuwalisha hawa watu, huo mshahara hautoshi. Hata tukienda tukavuja jasho, tukafanya kazi ngumu ili tupate cha kuwalisha hawa watu, haitoshi. Kwa hiyo wakati wameona umati wa watu na Yesu amesema watu walishwe, mitume wanawaza kufanya kazi ngumu na kuvuja jasho, Yesu anawaza ufalme wa Mungu. Najuaje amewaza ufalme wa Mungu? Maana anasema alichukua ile mikate akashukuru. Alivyoshukuru maana yake nini? Kuna kanuni kwa ya ufalme wa Mungu, ndivyo unavyotenda kazi. Sawa? Sawa. Angalia Mathayo 13, tulianzia hapo jana. Mstari wa 10 hadi wa 12. Mathayo 13:10 hadi 12.
Mathayo 13. Ya Biblia yangu imechanganyikiwa. Haleluya. Okay. Mathayo 13 mstari wa 10 hadi wa 12. 10 hadi 12. Haleluya. Anasema hivi, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa hiyo anasema kwamba kuna siri ambazo zinaendesha ufalme wa mbinguni, na ninyi wanafunzi wangu mmejaliwa kuzijua, lakini wale watu wasiokuwa wanafunzi wangu hawajajaliwa. Sawa? Kwa hiyo anasema kuna moja. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. 12. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Amen.
Sawa? Kwa hiyo anasema ufalme wa Mungu unafanya kazi kama ifuatavyo. Kwa yule ambaye anaona kuwa ana kitu, huyo atazidishiwa tele. Yule ambaye anaona kuwa hana, hata kile kitu kidogo alichonacho kinaondoka. Je, niweke mfano. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutoa mfano huu. Chukulia umepiga hesabu zako ukaona kwamba fedha inayokutosha kwa mwezi ukiipata hiyo utaishi vizuri ni shilingi milioni 1 kila mwezi. Sawa? Shilingi milioni ngapi? Milioni 1. Lakini wakati huo huo una biashara yako ambayo unaifanya inakuingizia shilingi 100,000 kila mwezi. Sawa? Sawa? Una pungufu ya shilingi ngapi? 900,000. Kwa hiyo una laki ngapi? Moja. Umepungukiwa na shilingi ngapi? 900,000. Kwa sababu unataka milioni 1 kila mwezi. Sasa laki, si ndio? Unayo, si ndio? 900,000, sorry. 900,000 hauna. Tunakubaliana? Lakini hela unayohitaji ni shilingi ngapi? Milioni 1. Sawa jamani? Sawa. Na akili ya mwanadamu haitakaa hapa. Itakuwa ikiwaza nini? 900,000 ambayo hana. Atakuwa akizungumza nini? 900,000 ambayo hana. Atakuwa akiomba nini? 900,000 ambayo hana. Kwa sababu anataka yaongezewe ili aiongezewe kwenye laki afikishe shilingi ngapi? Sawa si sawa? Kwa hiyo hii 100,000 ni sawa sawa na ile mikate mitano na samaki wawili. Si ndio? Na watu wanatokea kulishwa ni milioni 1. Na kuna pungufu ya laki. Kwa hiyo mitume anasema hii 900,000 ilipatikana, inabidi tukafanye kazi na kuvuja jasho, dinari 200 mshahara. Sawa? Lakini Yesu anajua siri ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unasema yeye aliye na kitu atazidishiwa tele, naye asiye na kitu hata kile kidogo alichonacho atafanya nini? Atanyang'anywa. Anamaanisha nini? Anasema kama na shilingi 100,000 nikaanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii shilingi 100,000 ambayo ninayo, ufalme wa Mungu utaingia kazini pamoja na baraka yake kuhakikisha kwamba hiyo hela inaongezeka mpaka inafika milioni 1. Ndio maana Yesu akachukua mikate mitano na samaki wawili, akaangalia mbinguni akashukuru. Akusema, Baba Mtakatifu, angalia mikate mitano na samaki wawili ni kitu gani mbele ya mkutano mkubwa wa watu namna hii? Usipotokeza leo watu wanaondoka na njaa. Hakufanya hivyo. Maana yake anajua kwamba Mungu na ufalme wake ana uwezo wa kufanya mambo yote. Anajua siri ya ufalme wa Mungu kwamba iko kwenye kutambua kile ulichonacho. Yeye aliye na kitu atazidishiwa tele. Yeye asiye na kitu hata kile kidogo alichonacho.
Kwa hiyo kikao unawaza sasa mimi sina 900,000, na jamani nipate wapi kazi ili niongeze shilingi 900,000 ifike milioni, mchungaji naomba niombee ili shilingi 900,000 ifike milioni. Unajua kinachotokea? Ile laki unayoipata inaanza kupata matatizo.
Kama zinazidi.
Mara umeangalia, nyie kwa nini mmeweka maji machafu hapo? Umeinama, ulikuwa umeweka nani simu kwenye sidiria, imetumbukia kwenye maji nguchu. Ya kuhusu kununua simu mpya. Si ndio? Ama mbaba umejisahau ukatia simu kwenye mfuko wa nyuma. Ukasema ngoja nikapunguze mzigo kidogo. Simu chumbwi chooni. Ha? Na anajua hiyo. Ha? Ama ulikuwa unaendesha baskeli yako mara umeteleza, hii ulikoteleza, gari imepita imekanyaga tayari imekuwa 8. Si matatizo yanaanza kukuandama kwa sababu gani? Yeye asiye na kitu, hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo siri iko kwenye kushukuru, kwenye kutambua kile ulichonacho. Tunaelewana ama hatuelewani? Kama niliamka ninasikia maumivu kwenye mwili wangu, nikamwomba Mungu kuhusu uponyaji, alafu nikasikia labda mwili wote ni kidole tu hichi kidogo ndo kimepona, maumivu yameondoka, lakini mwili wote bado una maumivu. Badala ya kuanza kuangalia mwili wote unaumwa, lazima nianze kuangalia hichi kidole kimepona, nianze kumshukuru, kumwambia Mungu asante, kidole changu kidogo kilikuwa kina maumivu, maumivu yote yameondoka, na libariki jina lako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, kidole kiko safi, kinafanya kazi, hakina maumivu tena. Nikianza kufanya hivyo, hilo ambalo ninalishukuru, baraka inakuja juu yake, huo uponyaji unaanza kusambaa mwili mzima. Tunaelewana? Sasa angalia matunda ya Bwana Yesu kushukuru. Si alisema alichukua mikate na samaki akashukuru. Mathayo 14 mstari wa 19. Mstari wa 19. Anasema akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Sasa nisikilize. Kachukua mikate mitano na samaki, kaangalia mbinguni akashukuru. Alivyoshukuru, amehamisha ile mikate na samaki kutoka kwenye ufalme wa shetani, ufalme wa ulimwengu huu, akaingiza ile mikate katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Baraka ya Bwana ikaja juu ya nini? Ya mikate na nini? Na samaki. Baraka inafanyaje kazi? Mwanzo 1:28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze, mkatiishe, mkatawale. Kwa hiyo baraka ilipokuja juu ya mikate na samaki, ikaanza kuzidisha mikate na samaki, ikaanza kuijaza mpaka ile mikate na samaki ikatiisha, kwa maana watu wote wakala kama walivyotaka. Ukisoma kwenye Yohana anasema kila mtu akala kama alivyotaka, na bado vikabakia vikapu 12. Maana yake ni mikate na samaki ilikuwa inaonekana kidogo, imezidishwa na baraka, ikatawala, ikatiisha. Kwa hiyo unaposhukuru kwa kile ambacho unacho, maana yake ni kwamba unaalika baraka ya Bwana na ufalme wa Mungu uje juu ya hicho kitu, na baraka ikishakuja inaanza kuzidisha kile kitu, inaanza kukiongeza mpaka kile kitu kinatiisha, mpaka kinabakia. Unasaza, lazima ibakie akiba. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sasa kwa kumalizia, na dakika 1 na sekunde 13. Ina maana ningeamua kwamba biashara yangu, shamba langu nalima, kipaumbele changu ni ufalme wa Mungu kwanza, si ndio? Namshukuru Mungu kwa shamba alilonipa ambalo nalima, hata kama ni la kukodisha ama nimeazimwa, namshukuru walau nina ardhi ya kulima. Naambia Baba asante, umenibariki, umenipa ardhi ya kulima, najua shamba langu lipo. Ndio maana ukaanza kujionyesha utamu wa kulima shamba. Na uanza kushukuru, manake ninatengeneza mazingira ya baraka kuja juu ya hilo shamba ama juu ya kazi ya mikono yangu. Sio tu kwamba shamba langu litakuja, lakini pia inasababisha nitakachokilima pale, kwa kuwa baraka iko juu, maongezeko yanaanza.
Amen. Amen.
Sawa? Sawa si sawa? Kwa lugha nyingine, Kinachonifanya nilime ni nini? Ufalme wa Mungu. Maana yake nini? Nakusudia moyoni mwangu nitachukua hapo gunia 2, gunia 3 kwa ajili ya kupeleka kanisani kwa ajili ya injili isonge mbele.
Amen.
Si hicho ndio kinachonipeleka shambani. Ufalme wa Mungu. Mbona kama hamtaki tena? Nataka niwafundishe kitu. Kwa sababu ukisema ufalme wa Mungu kwanza, baraka ya Bwana itakuja juu ya hilo shamba. Badala ya kupata gunia 4, unadhani 4 mara 3 ni ngapi? Wewe ungepata gunia 12. Okay, kwenye gunia 12 ukichukua gunia 3 ukapeleka kanisani unabakiwa na gunia ngapi? 9. Umepata maongezeko ya magunia mangapi? 5. Hiyo mnanisikia ama mnisikii? Mnanielewa ama mnielewi? Ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu sio mahitaji yako. Mungu atashughulika na mahitaji yako. Inaanza kuja kuja ama haikuji? Kama nafuga, maana yake ni kwamba nakusudia katika kufuga kwangu, kama labda ni kuku wa mayai, nafuga nikiwa nakusudia kabisa kwamba hapa nataka nipate labda ni kuku na nadhani nasema okay, mayai shilingi ngapi kwa yai moja? 300, si ndio? Nakusudia labda nasema unajua nini? Nataka nipeleke shilingi labda shilingi labda shilingi elfu ngapi? 6,000 kila mwezi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Si ndio? 6,000 gawanya kwa 300 ni ngapi? 6,000 gawanya kwa 300 ni ngapi? 20. Si ndio? Si ndio? Ama sio hivyo, napiga hesabu vibaya. Ni sawa, si ndio? Kwa hiyo kwenye ule kuku wangu mmoja ama kuku wangu wawili watatu, na kusudia hapo kila mwezi mayai 20 lazima yaende kwenye ufalme. Nikifanya hivyo nimealika nini? Ufalme wa Mungu pamoja na nini? Na baraka ya Bwana juu ya nini? Ya kuku wangu. Sio tu kwamba wale kuku wataanza kuzaliana, atatokeza mtu mwingine anasema fulani mimi na kuku amenizidia. Ngoja nikupunguzie, wewe unaona unapenda kufuga kuku. Hebu njoo pale nyumbani kwangu kachukua kuku watatu, mitetea mitatu na jogoo mmoja, mitetea mitatu. Si wanaanza kuongezeka. Mwingine anakuja na kwambia bwana kuku wako amekaa kiasara sana, huna banda, sikiza nina banda pale nyumbani silitumii, njoo ulichukue. Si ghafla unaanza kuongezeka. Sisikia haleluya wala amina tena.